Shalom, shalom. Once again, Pastor Philipo hapa wa kanisa la GFC Singida mjini, ukumbi wa Children Center eneo la Kibaoni. Ni kukaribishe rasmi kwenye kipindi chetu ama mwendelezo wa vipindi ambavyo nimekuwa nikitoa uelekeo wa kila wiki, ni kitu gani Bwana ametaka, namna gani utasimamia kwa wiki hii, unasimama na jambo gani hasa kwenye maombi. Kumbuka wiki iliyopita hii tumekuwa na wiki ya baraka sana, wiki ya ushindi. Ukweli imekuwa ni wiki ya miujiza sana. Watu wengi ambao tumekuwa kwenye ibada ya kurudisha mateka kuanzia Alhamisi na Jumapili jana. Imekuwa ni wiki ambayo imetenda mambo makubwa sana na tumemwona Mungu akihudumia watu wengi. Lakini leo niko hapa kukupa kile ambacho Bwana amekiweka ndani yangu kwa ajili ya wiki hii ambayo tumeanza nayo leo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lakini kabla sijafika huko, nataka nikuombee wewe ambao unanitazama na kunisikiliza kwenye klipu hii. Bwana akupe kufahamu, na utakaposikiliza ujumbe huu wala usiupuzie, wala usije ukaona imepita YouTube ukaona kuna roho nyingine inaweza ikakwambia usisikilize mpaka mwisho, ukaona no, nataka usikilize mpaka mwisho mafundisho haya, lakini Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa ninachokizungumza. Ni cha muhimu mno na ndio shida kubwa ambayo inawafunga watu. Bwana Yesu, asante, ninakutukuza. Asante kwa sababu ya zawadi ya Roho wako Mtakatifu ambao ulisema hutatuacha yatima, na hakika hujatuacha yatima. Umemtuma Roho wako ambao wakati wote ametuonya, anatufundisha, anatuonyesha mwanga, anatufundisha, anatuelekeza njia ya kupita. Ninakushukuru kwa zawadi hii, na hata kwenye kipindi hichi ninakiweka wakfu mbele zako. Na mtazamaji ambaye anatazama kipindi hichi ama mwingine atasikiliza kwa kutumia audio, Baba, mpe kuelewa somo hili. Roho Mtakatifu, yeyote atakayesikiliza na yeyote atakayefuatilia, basi ukamvuvie uelewa, ukampe ile hamu ya kutamani kujifunza, lakini ukamfunulie zaidi ili aelewe nini anapaswa kufanya kwa majira haya, hasa kwa wakati huu na zaidi kwa mwezi wa 10. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyo. Amen. Tarehe 9 za mwezi wa 10 2023 ni wiki ya kufuta mihuri. Nataka nikufundishe kitu kinaitwa mihuri. Kuna jambo ambalo hata wewe mwenyewe unashangaa, na hata mimi nilikuwa nashangaa sana kabla sijapata huu ufunuo. Kanisani unakwenda vizuri, kuomba unaomba vizuri, kufunga unafunga vizuri, lakini kuna vitu haviachiliwi, kuna vitu havitoki, kuna vitu vinang'ang'ania kwenye maisha yako, kuna vitu vinakushikilia kwenye maisha yako. Wakati mwingine imewafanya watu wengine wamekata tamaa kanisani, wanaona kwamba kanisa haliwezi kuwasaidia kwa sababu wanapoenda kanisani is like wanaumia zaidi kuliko ambavyo walikuwa hawaendi kanisani. Wengine wanakata tamaa, wanaamua kabisa kabisa kutokwenda kanisani. Wengine wanakwenda mbali zaidi, hawataki kumwamini mtumishi wa Mungu, wakiamini mtumishi wa Mungu amewadanganya, aliwaambia hivi, mbona haijatokea? Leo nataka nikufundishe, shida haiko kwenye kanisa. Shida haiko kwa sababu labda haujatoa. Shida haiko si kwa sababu ya kitu gani. Shida haipo kwa sababu labda maombi yako hajajibiwa. Nataka nikufundishe, kuna kitu kinaitwa muhuri. Haleluya! Kila mtu anafahamu muhuri. Muhuri kwa kifupi ni alama ambayo inawakilisha mamlaka fulani halali. Muhuri ni alama inayoonyesha mamlaka halali ya mahali fulani, ya taasisi fulani, ya jamii fulani. Na ndo maana ile muhuri mara nyingi unakuwaga na nembo, blog, ni nembo, ile nembo ambayo mtu labda kwenye taasisi yake ameweka nembo. Kwa ile nembo ambayo mara nyingi inasimama, ile nembo kwenye ulimwengu wa roho ndo inawakilisha mamlaka juu ya taasisi fulani. Kwa hiyo kwenye madhabahu yeyote ambayo wewe upo, na wakati nataka nisikilize kwamba madhabahu mara nyingi ina kazi nyingi. Kazi unakisikia madhabahu imejengwa mahali, ina kazi nyingi. Kuna madhabahu mbili duniani. Kuna madhabahu ambayo Yesu Kristo alijenga pale Kalvari. Ukisoma kwenye nafikiri kitabu cha Injili ya Mathayo sura 28, pale alijenga Kalvari ama pale Golgotha kwa kumwaga damu yake. Haleluya. Hiyo ndio madhabahu ambayo Kristo alijenga. Lakini madhabahu ya shetani ilijengwa kwenye, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11, wakati watu wa Babeli wakajenga mnara wao kwa mfalme wa Nimrod, wakataka kumwendea Mungu. Kuna madhabahu mbili. Sasa kazi ya hizi madhabahu sasa nitaje kazi kubwa tatu. Kazi ya hizi madhabahu, madhabahu yote, ukienda kwa mganga yote wa kienyeji, ujue kuna vitu vitatu umevifanya ama umefanyiwa. Cha kwanza, madhabahu yeyote inapojengwa popote ina kazi ya kuwaunganisha watu na ufalme wa ile madhabahu, ufalme wa mwenye ile mamlaka, mwenye ile nembo, mwenye ule muhuri. La kwanza unaunganishwa kule. La pili ni kutoa uelekeo wa maisha ya wale watu waliounganishwa kwenye ile madhabahu. Lakini ya tatu ni kutoa maamuzi juu ya maisha ya wale watu. Na ndio maana ni muhimu sana. Kuna watu ambao wanakuja kanisani, unaenda kwa mganga, unaenda kanisani, unakwenda kwa mganga. Biblia inasema amua moja, usiwe wa uvuguvugu, aidha uwe wa moto ama uwe wa baridi, ijulikane moja. Kwa vitu vingi unakuta haviendi kwa sababu wewe umeunganishwa wapi? Maamuzi yako ya maisha yanatokea wapi? Uelekeo wako wa maisha unapangwa wapi? Hivyo ndo vitu vya msingi. Ukifuatilia, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alimwambia Musa, nimesikia kilio cha wanangu wana Israeli, wanateseka sana Misri kwa Farao. Kwa hiyo nenda kanikombolee watoto wangu. Haleluya. Na lakini kabla hajamtuma kwenda, alimwambia kwamba nguvu ya Misri, nguvu ya taifa la Misri, nguvu, mamlaka ya ardhi ama ya eneo la Misri, nembo yao, muhuri wao ni nyoka. Ukienda hata Google, ukiandika tu pale Farao, utaletewa picha ya Farao. Ile crown ya Farao unayoiona, crown yake aliyokuwa anaivaa ni crown ina image ya nyoka. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo Mungu alijua kabisa muhuri alionao Farao, muhuri alionao Farao nyuma yake, ile nembo nyuma yake ni nguvu ya shetani. Kwa hiyo Mungu alichokifanya akaonyesha mamlaka yenye nguvu zaidi kuliko mamlaka alionayo Farao, lakini kwa nembo ile ile, kwa muhuri ule ule. Ndo maana akamwambia Musa, wale watu ni ngumu kutoka kwa sababu wameunganishwa na ile nguvu ya ile ardhi, wameunganishwa na nguvu ya lile anga, wamegongwa muhuri wa ile eneo, wamegongwa muhuri wa maagano na madhabahu ya Farao. Kwa wale watu maamuzi yao yanatokea kwa Farao, uelekeo wa maisha yao unatokea kwenye madhabahu ya Farao. Kwa ni ngumu kuwatoa, lakini muhuri wao, mamlaka yao inatokea kwa nyoka. Kwa Mungu alichokifanya, akamwambia nitakupa muhuri ili Farao ajue kwamba mimi ni Mungu, nitatumia the same seal, muhuri ule ule. Akamwambia fimbo yako nitaigeuza kuwa nyoka. Sasa mwanzo Musa hakujua. Kwa ile fimbo alivyoigeuza kuwa nyoka, akamwambia sasa utakwenda kwa Farao, utafanya muujiza huu. Na alipofika kwa Farao, wale wachawi walivyoona uchawi wa Musa ni wa nyoka, walimdharau sana, wakiamini kwamba hii mbona sisi tunafanya kila siku na tuna uwezo nayo na ndio tuna mamlaka nayo. Kumbuka Musa alilelewa ikulu, alilelewa kwa Farao, na yeye alikuwa anajua kwamba nguvu ya Misri imebebwa, ama muhuri wa Misri katika ulimwengu wa roho ni nguvu ya shetani, snake. Kwa hiyo Mungu akampa mamlaka, akamwambia nenda kafanye muujiza huu. Alipofika wale wachawi wakajaribu kumtisha, wakachukua fimbo zao wakazimwaga chini, zote zikawa nyoka. Lakini Mungu alichokifanya akaonyesha kwamba muhuri alionao unafanana na wa Farao, ila wa kwake una nguvu kuliko wa Farao. Ndio hicho ambacho Mungu anaenda kufanya kwako This week. Trust me, wiki hii Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa kwako. Walivyomwaga fimbo yao, Biblia inasema na Musa akamwaga fimbo yake, lakini fimbo ya Musa ikageuka kuwa nyoka, lakini alikuwa mkubwa kuliko nyoka wa Misri. Ndivyo Mungu alivyo, ni mkubwa kuliko nguvu zote za giza zilizokukamata na kukung'ang'ania. Ikameza wale nyoka wote. Wiki hii naizungumza kuanzia leo tarehe 9, the whole week hii naizungumza, Mungu anaenda kutembea kwenye mihuri ambayo iko kwenye ukoo wenu. Kwenye mihuri ile ile Mungu anaenda kuimaliza. Si unanielewa vizuri? Mungu anaenda kuachilia nguvu yake yenye nguvu zaidi kuliko nguvu ya giza iliyoko kwenu, iliyoko nyumbani, iliyoko kazini, iliyoko kwenye familia, iliyoko katika maisha yako ya ndoa, kwamba kile ambacho unaona ni shida, kile ambacho unaona ni shida, Mungu atapita pale pale na atameza ile shida, lakini kwa kupitia muhuri ule ule bila wewe kufahamu, Mungu anaenda kukuinua this week. Watu wengi wameshindwa kuvuka. Nafikiri hilo natamani sana kulisikia. Watu wengi wameshindwa kuvuka, wanajaribu kufanya, wanaomba, wanafunga, wanahama kanisa hili, wameenda kanisa lile, wamekwenda kanisa jingine, kanisa la 8 mpaka la 10 na kitu. Wameshindwa kupata majibu. At the end of the day anaamua kurudi bar. At the end of the day anaamua kurudi kwa mganga. Nataka nikwambie, shida sio kanisa, shida sio kitu gani, shida ni muhuri uliokung'ang'ania. Kuna mihuri mingine, mtumishi wa Mungu, you will go to the church, utakutana na mtumishi, utafanya kitu gani, lakini kama hakuna siri inayokufundisha hautoki. Si unanielewa vizuri? Anyway, ngoja tuangalie hapa. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5, nisome kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Naomba unisikilize vizuri. Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Kumbuka naye Elia ni Yohana, ni mtumishi ambaye Yesu alimpenda na alikuwa anashinda kulala kifuani kwake. Sisi kwamba mnanielewa vizuri. Lakini anayepiga kelele, anahubiri, analia kwa sauti, anaumia. Biblia inasema ni malaika mwenye nguvu sana, hakuna aliyeweza kufungua kile kitabu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mihuri ilifungwa, iling'ang'aniwa. Aha. Ukisoma mstari wa 5 anasema, na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila la Yuda, shina la Daudi, nenda ameshinda na kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Ukitoka hapa unasoma sura ya 10, Ufunuo hiyo hiyo sura ya 10. Baada ya kutafutwa mtu kufungua kile kitabu na kuvunja mihuri yake 7. Watumishi wa Mungu, kuna watu ambao mizimu ya familia, kila familia ina alama yao. Mimi kama Mkristo, alama yangu mimi ni msalaba. Yaani nikisimama popote, ile the cross mark ikisimama mahali popote, wanajua huyu ni Mkristo. Lakini sisi ndani yetu alama kubwa ambayo tulionayo ni alama ya simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Kwa hiyo yule malaika pamoja na nguvu zake zote alitamani kufungua kile kitabu. Kuna watu wamefungwa walipaswa kufunguliwa. Kuna watu biashara zao zimefungwa, zimeshindikana kufunguliwa. Kuna watu ndoa zao zimeshikiliwa, zimefungwa. Watumishi wameomba, watu wamefanya nini, watu wamepita kila mahali, lakini hakuna majibu yaliyopatikana. Kwa nini? Kwa sababu kuna muhuri ya mkini wa ukoo, kuna muhuri wa familia. Yule malaika mwenye nguvu, sio malaika dhaifu, sio, unanielewa? Sio malaika anayekaa labda huyu anatoka naye asubuhi na no, ni malaika mwenye nguvu kutoka kwenye kiti cha enzi. Amelia, ameshindwa kufungua kitabu. Akatafuta hata mtu mbinguni, hakuna. Akaja duniani, hakuna. Akashuka mpaka kuzimu kwa shetani kuuliza labda huku kuna mtu atusaidie kufungua hii mihuri, hakuna aliyepatikana. Na mmoja wale wazee akasema, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, naye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na kuvunja mihuri yake saba. Kwa hiyo ukisoma sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, kitabu sasa kimefunguliwa. Aliyekifungua ni nani? Ni Yesu Kristo kwa damu yake. Ayaya. Damu ya Yesu Kristo ndio ilifungua mihuri iliyo. Kuna mihuri mingine, I'm telling the truth, haiwezi kufungua wowote mpaka ugundue siri ninayokwambia. Kusoma sura ya 10 mstari unasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Huyu malaika katika sura ya 10, kitabu baada ya Kristo kukifungua, akawaacha watu huru, akashuka akiwa amekishika kile kitabu kidogo kimefunguliwa. Lakini habari njema, mguu wake wa kushoto kakanyaga juu ya ardhi na mguu wake wa kuume ukakanyaga juu ya maji. Kwa nini ile miguu ilikanyaga juu ya maji? Nafikiri leo nimepaswa kukufundisha. Ukirudi katika sura ya 5 ule mstari wa 6, Biblia inasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wake wa kuume, yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa kumnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10 anasema, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo kumbe kile kitabu kilikuwa kimefungwa ili kuzuia watu kuwa wafalme mmoja, kuwazuia watu kuwa wamiliki wa nchi mbili, lakini kuwazuia watu kuwa watawala. Lakini ukisoma mstari wa 11 nasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote katika kiti cha enzi, wenye uhai na wale wazee, hesabu ilikuwa ni 10,000 mara elfu mara elfu mara elfu, wakisema wastahili, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri. Unaona vitu vilikuwa vimefungwa pale. Uweza umefungwa, utajiri umefungwa, hekima imefungwa, nguvu imefungwa, heshima imefungwa, utukufu umefungwa, baraka zimefungwa. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kile kitabu kilikuwa kimefunga vitu vingi vizuri, ile mihuri ilikuwa imebana, hakuna aliyeweza kukifungua. Lakini ukisoma ile sura kuu, yule malaika alivyoshuka, cha kwanza alichokifanya alishuka amefungua kile kitabu, lakini mbili, mguu wake wa kushoto ulikanyaga juu ya ardhi. Ndiyo maana ya kumiliki, kuachilia nguvu, kuachilia uweza, kuachilia ule utawala na kuachilia utajiri, kuachilia mali, kuachilia baraka, kuachilia hekima, kuachilia utukufu. Na mguu wa kuume ukakanyaga juu ya maji, ukafanya the same. Kwa hiyo wiki hii nataka nikufundishe ujue, wala usichukulie mambo haya ni marahisi. Kuna mahali ambako vitu vyako vimeshindikana. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna muhuri ya mkini wa ukoo umekung'ang'ania, kuna muhuri wa familia umekung'ang'ania, kuna alama ya familia yenu imeng'ang'ania. Yamkini labda ukoo wenu alama, nembo yao ni joka, nembo yao ni kitu fulani. Nembo ni muhimu kuliko mtu mwingine anavyofikiria. Ngoja nikusomee uone hizi laana zinavyokuwa. Muhuri unaweza ukawa ni wa maandishi kwa sasa, lakini muhuri unaweza ukawa ni matamko yenye nguvu, matamko ya laana, matamko yenye yalovuviwa nguvu ya uharibifu ndani yake. Kwa unakuta mtu anatamka jambo gumu ambalo namna ya kulitoa haitawezekana mpaka apatikane mtu atakayekupa ufunuo ambao ninakupa leo. Leo kuna watu wanatembea na vitu haviendi. Yamkini kuna babu yako hata wa 50 na ngapi huko nyuma alifanyiwa, alitamkiwa kitu, ama familia yenu ilitamka jambo, ama kuna kitu ililaaniwa huko, Huwezi kufahamu hilo jambo litokeaje. Ngoja nikupe mfano wa andiko hili zuri sana. Nitakupa maandiko mawili kwa haraka. Ukisoma kitabu cha Joshua, naomba unisikilize vizuri. Kuna kitu aliyokukitamka Joshua, alafu kuna mtu akaja akafanya kitu bila kufahamu na kikamgharimu mno. Joshua 6 mstari wa 26, sikia muhuri ambao alipiga Joshua. Anasema hivi, Joshua 6:26, naye Joshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Si unanielewa? Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Joshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile. Huu mstari Elisha baada ya kushinda, ukisoma mstari wa kwanza Biblia inasema, sura ya 6 hiyo mstari wa kwanza, nataka niunganishe ili unielewe. Anasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu tu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Lakini Yoshua alipofanikiwa akavunja ule ukuta, akasema hakuna atakayezuia wana wa Israeli kuingia kwenye baraka zao, kuingia kwenye mafanikio yao, kuingia kwenye afya zao, ama kwenye ndoa, ama chochote, au kutoka kwenye jambo lolote wanalotaka kutoka. Hakuna. Baada ya kuvunja ule ukuta, na akapisha kiapo kigumu sana, atakayejenga ukuta huu, akiweka msingi anafiwa na mwanae mkubwa, akiweka tu malango anafiwa na mwanake mdogo. Sasa ngoja uone what happened, ngoja uone kilichotokeaga. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza, sasa kuna mtu alikuja kuibuka hapa, hajui chochote kama kuna laana leo kutamkwa, hajui chochote kama kuna mtu mwenye nguvu kama Joshua aliwahi kugonga muhuri jambo fulani katika ulimwengu wa roho na likashikiliwa. Kumbuka Elisha alikuwa na, amini Joshua alikuwa na nguvu sana. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 30 na, amini sura ya 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Biblia inasema hivi: katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Si unanielewa? Na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwanaye mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Aya! Yoshua alitamka akaifunga Yeriko, akailani Yeriko, akasema yeyote atakayeinuka kuanzia leo akajenga ukuta niliouangusha, akiweka tu msingi atafiwa na mwanaye wa kwanza, akiweka ukuta na malango atafiwa na mwanaye mdogo. Almost zaidi ya miaka 500 na kitu baadaye huko mbele kuna mfalme alikuja kuibuka, ana pesa zake, hakuna mtu anafahamu, miaka ni mingi zaidi, almost zaidi ya miaka 500 ni mingi zaidi ya hapo. Akaanza akasema mimi naijenga Yeriko, akaijenga alivyoweza kuijenga. Biblia inasema katika Wafalme wa Kwanza sura 16 mstari 34, alivyoanza kuweka msingi akafiwa na mwanaye Abiramu, mwanaye wa kwanza. Alivyoweka malango akafiwa na mwanaye mdogo. Unaona sasa hiyo mihuri inavyokuwa, na hakuna aliyejua, lakini Yeriko iliendelea kufungwa na wala haikufunguliwa. Si unanielewa vizuri? Mpaka ilipopatikana mtumishi mwenye nguvu, mwenye ufunuo kwamba ni nini kilichotokea hapa. Ukisoma Wafalme wa Pili sasa, tumalizie Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha. Kumbuka yule mfalme alivyojenga ile Yeriko bila kujua kwamba Yoshua alikataa isijengwe, na akatoa laana kwa atakayejenga. Akajenga, akafiwa na wanaye, Yeriko ikafungwa zaidi. Lakini ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 2:19, Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusii mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Bwana Yesu asifiwe. 20 akasema, nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Aliyekuja kuiokoa Yeriko ni Elisha.
Yeah. Aliyekuja kuiponya Yeriko ni Elisha. Mtumishi wa Mungu, kuna vitu vingine vinahitaji ufunuo. Wiki hii ni wiki ya kuondoa mihuri, ni wiki ya kufuta mihuri, ni wiki ya kufuta kabisa kabisa mihuri. Haleluya! Alhamisi hii tarehe 12, tarehe 12, si ndio Alfaya? Alhamisi hii tarehe 12 nitakuwepo Kibaoni Children Center kwa ajili ya ibada ya kuondoa mihuri. Kumbuka nimekufundisha na nimekuelezea, ninaamini umeelewa. Kuna vitu vimeshindikana kwenye maisha yako na unajua kuna vitu umefanya juhudi zote, umekwenda kwa mganga, umekwenda si wapi, umezunguka kila mahali, lakini imeshindikana. Siku ya Alhamisi nitakuwa na ibada ya kufuta mihuri na kukutenga na ile alama ya ukoo, alafu Bwana akupe alama yake Yesu Kristo, kwa sababu tumesoma kwenye Ufunuo ni alama ya Kristo, ni muhuri wa Kristo ambao ni damu yake peke yake ndio una uwezo wa kuvunja mihuri iliyoshindikana. Kumbuka kuna muhuri ulifungwa ambao umebeba baraka, umebeba utajiri, umebeba mamlaka, umebeba hekima, umebeba kila kitu, ukafungwa, mbingu ikashindwa, si unanielewa? Malaika wakashindwa, kerubi sijui wenye uhai wanne wazee 24 ikashindikana. Akaja duniani malaika anahubiri anatafuta, ikashindikana. Lakini majira ya kufunguliwa kwa ile mihuri, kwa kile kitabu ulifika. Kuna watu ambao mmefungwa, majira yako ya kupokea baraka yamefika. Nani atakayevunja hiyo mihuri na kupokea baraka yako? Tukutane siku ya Alhamisi. Nitaachilia damu ya Yesu Kristo, nitakufundisha zaidi na nitakuombea. Siku ya Alhamisi hakuna muhuri utakung'ang'ania, never. Hakuna muhuri utakushikilia, utapokea baraka. Kile kitabu kilichokuwa kimefungwa na ukoo wako, umefungwa ukagongwa muhuri wa mizimu ya ukoo, umegongwa muhuri, labda kuna mtu alitamkaga laana akagonga muhuri mwenye nguvu. Nitasimama kuhani wa Mungu aliye hai katika madhabahu ya GFC ambayo Mungu ameniweka kuwa kuhani katika madhabahu hii. Siku ya Alhamisi tutafuta mihuri yote, tutaondoa mihuri yote. Jumapili tarehe 15 nijilie, njoo na chumvi, njoo na chumvi, njoo na chumvi. Jumapili tarehe 15. Usiache siku ya Alhamisi, siku ya kuondoa mihuri, siku ya kufuta mihuri. Nitakutoa kwenye mihuri ambayo ilikung'ang'ania. Kumbuka kuna muhuri uling'ang'ania wana wa Israeli Misri, uliwang'ang'ania, ulikataa. Mungu alituma mapigo yote, lakini muhuri mmoja tu ambao Mungu aliutuma, mmoja tu, damu ya Yesu Kristo. Akamwambia Musa, wekeni damu kwenye mimo ya milango, nitapita, nataka nifanye kitu usiku wa leo, lazima muondoke. Ndicho kilichotokea mbinguni, ikashindikana duniani na mbinguni na kuzimu, lakini Yesu Kristo akasimama, damu yake ikanyanyuka juu, kile kitabu kikafunguka. Mtumishi wa Mungu, wiki hii ni wiki ya kufuta mihuri yote iliyokung'ang'ania. Kuna mahali umehangaika, umeenda kila mahali hujapata majibu, lakini kumbe kuna muhuri ulipigwa mahali umekung'ang'ania. Ni wiki yako ya kutoka. Ni wiki yako ya kutoka, ni wiki ya kutoka. Niko Singida kwa ajili yako, niko Singida kwa ajili. Ni wiki ya kutoka, ni wiki ya mafanikio mno, ni wiki ya ushindi mno kwako. Tukutane siku ya Alhamisi tarehe 12, tukutane Jumapili tarehe 15. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Nimekufundisha mafundisho haya. Popote ambako unanisikiliza, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Itatusaidia sana sana sana. Kila tunapotuma mafundisho utapokea, lakini jitahidi kushare kadiri unavyoweza. Huu ni upendo. Haya mafundisho ni adimu, haya ufunuo ni adimu. Endelea kushare kwa wenzako ili na wenyewe wajifunze, wajue walifungwa wapi, waache kukata tamaa ya kwenda kanisani, waache kukata tamaa ya kusimama na Kristo, waache kukata tamaa ya wanaondoka kwenye ufalme wa Mungu wanaenda kwenye ufalme wa giza, lakini kumbe shida iko kwenye muhuri. Mungu akubariki, tukutane. Kumbuka, zingatia, wiki hii ni wiki ya kufuta mihuri. Nitakuwepo Alhamisi, nitakuwepo Jumapili kwa ajili ya kufuta mihuri. Mungu akubariki. Once again, Pastor Philipo, andika Pastor Philipo hapo YouTube, utanikuta kwenye mafundisho ni mengi sana. Zaidi ya yote, utanipigia simu kwenye hiyo namba ambayo inaonekana hapo juu. Tuonane hapo. Alika watu wengi, washirikishe, waambie Pastor Philipo siku ya Alhamisi atakuwepo na ibada ya kuondoa mihuri, lakini zaidi ya yote kurejesha. Naamini ni wakati ambacho kitabu chako kimefika wakati kifunguliwe. Kitabu cha ndoa kifunguliwe, kitabu cha baraka kifunguliwe, Kitabu cha uponyaji kifunguliwe, kitabu cha kibali, kitabu cha hekima. Ni wiki hii, usipuuzie. Ni wiki hii, ni wiki ya baraka mno. Mungu akubariki. Love you once again. Tukutane Alhamisi na Jumapili. Shalom, shalom, shalom.